Amen. Mwalimu, tulikuwa kipindi cha ibada ya matoleo, sasa kimepita.
Naam. Sawa. Sawa.
Una dakika moja tu muhenga kusema jambo, maana hekima za wahenga ni za muhimu. Baada yako tutaita waimbaji.
Wahenga tuna mengi, lakini kwa ajili ya muda nilikuwa na jambo moja, labda kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia.
Ndio.
Wahenga huwa tuna mambo ya kale ya zamani na ya sasa tunayaona kama yalivyo. Sasa mimi nina jambo moja tu ambalo kwa leo sitalisema sana, nitalisema baadaye kama kutakuwa na muda wa kutosha. Tuna taratibu tunazozifahamu ya kwamba kitu kama tuseme mfano wa kitabu kikichakaa na kuharibika, huwa vina wengine wanatupa, wengine wanachoma, wengine wanazika, vyovyote vile, yani kimefika mahala ambapo kisitumike tena. Natoa mfano tu, hiki ni kitabu ambacho nimetunga mwenyewe kikachapwa mwaka 1973. Kilivyo hivi kimeanza kuchakaa, lakini vile vingine ambavyo viko katika maduka au inland bookshop kule bado viko vipya. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, Biblia inapokuwa imechakaa au imetumika muda mrefu au kwa bahati mbaya ikadondokea kwenye maji au vingine labda ikapata nani tatizo labda ya kupata moto ikaungua. Je, ndiko niko pale. Leo sitaongea ila baadaye nitalieleza maana yake nini hiyo Biblia, kwa sababu ina pumzi ya Mungu ndani ya maandiko hayo. Inapokuwa imeharibika, hiyo Biblia uifanyeje? Haitumiki tena kwenye kusoma, imesha maandiko yamezimika na nini, uitupe, lakini ina pumzi ya Mungu ndani. Uiweke wapi au ifanyeje? Linanipa shida mimi na kuachia wewe msikilizaji na mtazamaji. Neno la Mungu lina pumzi ya Mungu ndani, hata kama kitabu chenyewe kimechoka, lakini neno ni lile lile. Biblia iliyochoka, iliyochakaa na mpya, uitupe, uiweke wapi, lakini mwisho wake ni nini? Naacha hoja leo, sitasema na wewe ufikirie, siku nyingine nitairudia, tutajadili, tupate mwafaka. Bado sina jibu, na wewe tafuta jibu. Bwana Yesu akubariki sana kwa ajenda hii ambayo tutaongea baadaye. Kijana wa leo, na umenipa dakika mbili, umeitumia vizuri.
Asante.
Biblia ikichakaa itupwe, izikwe au iweke wapi?
Asante mwe. Ehe.
Haitumiki tena. Ni neno la Mungu, lina upako wa Roho Mtakatifu ndani. Fanye. Wewe unaweza kusemaje? Ni hoja nimetoa kwa wasikilizaji wetu.
Mwalimu. Yaani mwalimu nitakujibu wiki ijayo.
Wiki ijayo sio leo.
Na mambo ya kufunguka, muda haunitoshi.
Basi na kwa au.
Asante sana. Basi karibuni sana waimbaji wetu kusindikiza maneno ya hekima ya Muhenga RGS. Karibuni kwa wimbo mmoja. Mungu awabariki sana kwa huduma hiyo mnayoifanya. Karibuni sana.
Kuhusu habari za mwisho, tuelezane na tukumbushane kuhusu habari za mwisho. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, wenye kujisifu na kupenda anasa pia wasaliti. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, wenye kujisifu na kupenda anasa pia wasaliti. Wasingiziaji, wenye kulaumu na wasiopenda wa kwao. Wasingiziaji, wenye kulaumu na wasiopenda wa kwao. Oh.
Hayo yote yaliandikwa kwenye kitabu cha
Cha uzima
watu wa namna hiyo watakuwepo
duniani.
Hayo yote yaliandikwa kwenye kitabu
Cha uzima
watu wa namna hiyo watakuwepo
duniani.
Sio kwa kificho bali wazi wazi, wazi wazi, sio kwa ndugu au marafiki, ila imekuwa ni kawaida. Sio kwa kificho bali wazi wazi, wazi wazi, sio kwa ndugu au marafiki, ila imekuwa ni kawaida. Kwa nini tuishi hivyo? Kwa nini tusikilize shetani? Kwa nini tuishi hivyo? Kwa nini tusikilize shetani?
Tuelezane na tukumbushane kuhusu habari za mwisho. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, wenye kujisifu na kupenda anasa pia wasaliti. Wasingiziaji, wenye kulaumu na wasiopenda wa kwao. Wasingiziaji, wenye kulaumu na wasiopenda wa kwao. Oh. Basi watu wa nuru ni yatupasa tuenende impendezavyo Mungu kwa kila jambo. Basi ikiwa tu watu wa nuru ni yatupasa tuenende impendezavyo Mungu kwa kila jambo, tukizipinga zile hila za mwovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tukizipinga zile hila za mwovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tukilishika neno la Mungu, yote hayo yatatupita kando. Tukilishika neno la